Matendo ya Mitume sura 13 itatusaidia. Mstari wa 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6. Tumefika. Wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, wachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, na utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiu kikamwangukia na giza, akazungazunga akitafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akiyastajabia mafundisho ya Bwana. Haleluya. Sasa nisikizeni watu wa Mungu. Paulo yuko anahubiri Injili. Wanakutana na mtu mmoja, Biblia inasema yule mtu ni mchawi, lakini pia ni nabii wa uongo. Ngoja nikwambie nabii wa uongo ni nani kwenye maisha yako. Haleluya. Nabii wa uongo ni yule mtu ambaye anazungumza tofauti na Mungu ambacho amekutamkia. Mungu amesema utakuwa kichwa, yeye anakuambia utakuwa mtu wa kawaida. Mungu amekwambia utashinda zaidi ya kushinda, yeye anakuambia hali ni ngumu. Hivi kuna mtu ananielewa? Huyo ni nabii wa nini? Wa uongo. Na hiyo ndio roho ya kichawi. Watu wengi hawajui uchawi unaofanya kazi. Uchawi unafanya kazi kwa maneno ya laana. Maneno ya nini? Laana. Unafungua biashara, mtu anapita pale anailaani, anatamkia tu maneno. Unafunga ndoa, unaposti. Hey jamani, nimemuona Bwana. Hey, mtu anaona ile posti, kumbe wewe mwenyewe hujatamkia maneno, umekimbilia kuposti, analaani. Unashangaa mbona tulivyoingia yani mtu tukaanza kukosana. Kuna mtu alikutamkia maneno ya laana. Haleluya. Sasa mimi niko mahali hapa kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kila aliyekutamkia ninahukumu hicho kinywa katika jina la Yesu. Yaani nimekuja mahali hapa kupangua silaha walizofanya juu yako na tabia hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Sasa Paulo anakutana na huyu mtu. Huyu mtu Biblia inasema alishindana nao. Paulo alichokifanya, akamgeukia yule yule nabii wa uongo, akampiga upofu. Tuko pamoja? Akampiga nini? Upofu. Kwenye hii vita haumuoni Paulo akikemea shetani, humuoni Paulo akikemea mapepo. Unaona Paulo anashughulika na kinywa kinachoshindana nao. Unanielewa vizuri watu wa Mungu? Kwa hiyo kwenye maisha tunayoishi, sio watu wote ni manabii wa kweli kama Prophet Baraka, kwamba anakutamkia mazuri, anakutamkia ukainuliwe. Vipo vinywa ambavyo kazi yake ni kukuhukumu, kazi yake ni kukutabiria mabaya, kazi yake ni kukutabiria kwamba tutaona kama hiyo biashara itafika mwisho. Sasa wewe uliye na urithi wa kimungu ndani yako, kazi yako ni kwenda kukihukumu kile kinywa. Hivi kuna mtu ananielewa? Watu wa Mungu nisikilizeni. Ukitaka umuone Mungu kwa namna nyepesi, jifunze kutamkia kazi zako. Jifunze kutamkia masomo yako. Jifunze kutamkia afya yako. Jifunze kutamkia usiwe mtu usiingie kazini kikawaida. Wenzako kabla hawajaja kazini kuna maneno waga wanatamka. Wenzako kabla hawajaingia kwenye chumba cha mtihani kuna vitu waga wanafanya. I remember wakati nasoma University ya Mzumbe miaka 2017. Yes, 17 au 17, 16 pale. Siku moja nimeingia kwenye mtihani. Nikasema mbona sielewi kitu. Kuna siri moja nilikuwa nimeipata. Nikasema hawa hawanijui. Nilianza kunena kwa lugha. Pataraba ya taraba kato ya balikos. Nilifanya mtihani masaa 3.5 niko nanena kando bala soto barada bala. Haleluya. Mimi waga ni yule mtu ambaye sikubaliki kushindwa. Haleluya. Kama nikijua mahali hapa nikinena natoboa, nitanena. Nikijua mahali hapa nikitoa sadaka natoboa, nitafanya nini? Nitatoa. Nikijua mahali hapa nikipiga tu magoti nimetoboa, nitafanya nini? Nitapiga magoti. Nikijua kwamba mahali hapa nikiinua mikono nikamsifu Bwana natoboa, ninafanya nini? Namsifu Mungu. Kwa nini nakubali kushindwa kirahisi? Yaani Wakristo wengi mbinu mnazijua, mbinu mnafanya nini? Ila usifanyie kazi. Unajua kabisa kwamba wakati unatakiwa nikatoe zaka, unakausha. Unakausha, unasema nina mambo mengi. Mbinu zote tunazijua. Haleluya. Ngoja niwaambie watu wa Mungu. Mungu haanzi na wewe kwenye vitu ambavyo huvijui, anaanzia kwenye vitu unaofanya nini? Unaovijua. Unajua kabisa kwamba nikiamua kabisa nikajilazimisha niwe nafunga siku moja kwa ajili ya biashara yangu, mambo yanabadilika. Na kuna watu hapa mna shuhuda. Unajua kabisa kuna kipindi niliwahi kufunga nikwambia biashara yangu mambo yakafanikiwa. Sasa kwa nini ufunge? Haleluya.
Yaani unajua kabisa kwamba ukiamua kukiri hili neno wiki nzima, wake kuna kitu kinatokea. Yaani kabisa kuna kitu nikikifanyaga, kuna mambo. Kwa nini sasa ufanye? Hem, niambie. Daudi alisema no. Ngoja niwaambieni, ulimwengu wa roho una protocol. Ulimwengu wa roho una nini? Ulimwengu wa roho una nini? Kuna watu hamuongei. Mmekaa. Ulimwengu wa roho una nini? Sasa nisikie. Goliathi pamoja na mavifaa yake yote alikuwa amejiziba mwili mzima. Huna mahali unaweza kumpiga. Kwa nini anaanza kumlaani Daudi? Hebu niambieni katika hali ya kawaida. Kwa nini tu Goliathi asiinuke akasema, ah, huyu ndo amekuja kupigana na mimi? Ah ah. Akaanza kumwambia, leo nitawapa ndege wa angani, nitawapa nyama yako. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo Goliathi anaanza kumtamkia Daudi? Na Biblia inasema kwamba alimlaani kwa miungu yake. Unanielewa? Goliathi mwenyewe anajua kabisa kwamba siwezi, silaha zangu haziwezi kufanikiwa kinyume cha Daudi kama sijamtamkia aina fulani ya maneno. Okay. Wangapi wanamjua Balaki? Balaki wakati anaona wana wa Israeli wanakuja, alienda kumtafuta Balaam. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa sababu anajua ili awashinde wana wa Israeli, ili silaha za wana wa Israeli ziweze, ili silaha za Balaki zifanikiwe kinyume cha wana wa Israeli, anatakiwa mtafute nabii Balaam awalaani. Tunapafahamu hapo, si ndio? Balaam alipokuja, alipoenda kuwalaani, akakuta wale ni watu wasiolaanika. Haleluya. My God, my God. Okay. Hebu imagine kwa mfano ungekuwa anaweza kulaanika. Na umewahi kusoma ile Hesabu sura ya 22 na 23. Balaam aliposhindwa kuwalaani, unajua alisemaje? Alisema hakuna uganga katika Israeli, wala hakuna uchawi katika Yakobo. Tuko pamoja? Kwa hiyo kitendo cha Balaam kwenda kuwalaani wana wa Israeli ulikuwa ni nini? Ulikuwa ni nini? Ulikuwa ni uchawi. Haleluya. Sasa pale chini anasema hakuna uchawi, si ndio? Wala hakuna uganga. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kuna watu hatuko pamoja. Hii siri ndio itakufanya ufanikiwe kwenye nini? Kwenye maisha. Twende tuangalie Hesabu. Hesabu sura ya 23. Hesabu 23. Wangapi wamechoka? Maisha yako ndio haya. Haleluya. Hiki ninachokifundisha hapa ndio maisha yako. Hesabu 23. Hesabu 23. Mstari wa 23. Anasema hivi, tumefika. Mtumishi unaweza kunisomea? Hesabu 23:23.
Nasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Ndio. Hapo hapo. Haleluya. Hapana uchawi juu ya nini? Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Kwa lugha nyingine, haya maneno Balaam anayazungumza baada ya kushindwa kuwalaani. Ndio akasema hapana uchawi katika Israeli. Yaani maana yake huwezi ukawafanyia uchawi. Kwa lugha gani? Kwa sababu ameshindwa kuwalaani. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa sababu Mungu alishasema hivi, Ibrahim alimwambia hivi, nitawabariki wakubarikiao, naye anayekulaani nitafanya nini? Nitamlaani. Kwa hiyo Balaam alitafuta kila mbinu ya kuwalaani wana wa Israeli, ikakataa. Akasema jamani, hawa jamaa hawalaaniki. Na kwa sababu hawalaaniki, uchawi hauwezi ukafanikiwa juu yao. Kuna mtu ananielewa? Kwa unapokuwa unaripoti ili andiko kwamba mimi huwezi ukanifanyia uchawi, hapana uganga. Uganga na uchawi njia zake zinazo operate ni kulaani. Ni kufanya nini? Ni kulaani. Goliath kabla hajapigana na Daudi alifanya nini? Alimlaani. Isaya 54 mstari wa 17 anasema kila kinywa kitakacho kuhukumu. Kwani mtu akuhukumu? Hiyo ni laana. Haleluya. Hivyo unafikiri sasa hivi mimi na mke wangu watu hawajasema. Watu washasema. Ni kwa sababu tu ni ndoa mpya. Unajua agano langu mimi na Mungu. We, stop joking. Stop joking. Haleluya. Kuna watu ukiona wamesimama, sio kwamba wamesimama wanatania. Tumejenga juu ya mwamba. Haleluya. Kwa ukishajenga juu ya mwamba, haijalishi watu wanaongea nini, inagonga mwamba tu, inarudi. Kuna yale maombi anasema back to the sender. Haleluya. Yaani kwamba wewe uliyenitamkia, hayo uliyotamka ndio akurudie wewe mwenyewe. Hiyo ndio alifanya Daudi. Wewe umeniambia kwamba utawapa ndege wa angani, hiyo inakurudia wewe. Sasa nisikizeni watu wa Mungu. What is the point? Point ni kwamba mtu anapotaka kukufanyia uchawi anakutamkia maneno haya. Ikitokea we mwenyewe hapa, nieleweni, kwa sababu kuna watu wengi mnajitamkiaga mazito, eh? Yaani wewe mwenyewe unaamka hiyo siku unasema yani jamani, hali ni mbaya. Umeungana na waliokutamkia jana, uwe na hali mbaya. Watu wa Mungu nisikilizeni. Wakristo wengi tunaamini juu ya maombi. Maombi ni mazuri.
Maombi ni nini? Lakini hamna kitu kina nguvu kama maneno. Na kuhakikishia. Na hata kwenye maombi kinachosababisha ujibiwe ni aina ya maneno uliyotamka. Ni aina ya nini? Maneno uliokuwa unafanya nini? Okay, by the way, kuna maombi ambayo sio Mungu anayejibu. Kwani si alisema pale asikie uambia mlima huu ng'oka, ukatupe wapi? Baharini. Kwa kuna vitu vingine ukiingia kwenye maombi sio Mungu, ni wewe. Tumejifunza mahali hapa, si ndio? Haleluya. Kwa wewe unapokuwa kwenye maombi, wakati unauambia mlima huu ng'oka, wewe ndio unaliambia tatizo lifanye nini? Okay. Wakati Daudi anaenda kupigana na Goliath, kuna mahali uliona anapiga magoti. Baba, Goliath amesema ananiua. Ulipaona? Nataka mtoke kwenye level fulani fulani hivi kwamba umepata hasara kwenye biashara, unaenda kwenye maombi. Mungu, kwani sasa napata hasara? No, ni wakati wa kusimama. Unasema katika jina la Yesu sitapata hasara tena, ninakataa hii hasara katika jina la Yesu, najitamkia faida. Hayo ndio maombi ya mtu anayemjua Mungu. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Kuna wapendwa, mna maombi yale ya kulalamika, maombi ya kuvunjika vunjika moyo. Wewe unasoma Biblia gani? Unasoma Biblia gani? Kuna mwenzako alikuwa anakutana na Goliati, hakuomba, hakufunga, hakufanya chochote. Alisema tu kwamba hivi, leo mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Mimi ndio nitawafanya ndege wa angani wale mizoga ya majeshi ya Misri. Haleluya. Huyo ni mwenzako Daudi, na yuko Agano la Kale. Point ambayo nataka leo tuondoke nayo ni kwamba baada ya hii ibada tutaanza kujitamkia maneno. Amen.
Amen.
Yaani ujitamkie neno kabisa ambao unajua ili eneo kuna uwezekano kuna mtu amenitamkia. Kwani hali inakuwa hivi? Yaani kwa nini mimi kila mahusiano mimi ndo waga nachemka?